Mbona anipita? Nabot. Nabot. Ah, hey. Huyu mwanamume ana nini huyu? Anipita hapa hivi hivi. Ah, huyu ana yake huyu. Kama hajakosana na mke wake huyu, ana mengine huyu. Ah, asina ribe siku yangu na asubuhi.
Mzee mtaa, pongezi. Pongezi tena sana yani.
Pia mimi nawapatia nyinyi pongezi. Mlichagua mtu na nusu hapa.
Kabisa.
Hapa mlipata kifaa cha kuwakilisha.
Ofisi ya rais.
Si ndio ofisi yenyewe ya rais ndogo?
Au sio?
Ukisikia ofisi ya rais inaanza na mzee mtaa. Wewe mwenyewe uko na polisi pale.
Kila kichochoro yani.
Usalama hapa ulikuwa kama State House. Huku polisi, huku polisi. Sasa kumetulia. Yaani ushirikiano wa polisi na wananchi ulikuwa uko vizuri.
100% yani.
Ndio maana sisi pia mpaka sasa tuko na
Mimi sijajua kwa nini kila wakati nikimtafuta huyu mumeo sijui utapishana njia ama ni kitu gani. Maanake nimejaribu kuangalia kama nitampata, lakini hatujaonana, na tulikuwa na mazungumzo kabla niwe na hizi safari zangu za kila wakati.
Mm.
Akanielezea shida zake na nikamwambia kwamba nikipata muda nitakuja angalau tupate kuzitatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Na vile hayuko nimekukuta wewe, nadhani ujumbe utafika pia kwake.
Tafika.
Alinieleza kwamba yataka kufanyiwa kisomo cha matatizo ambayo ni ya hapa nyumbani.
Mm.
Na
Matatizo gani yani?
matatizo tu madogo madogo hapa nyumbani, masuala yake, mahali ya maisha vile ilivyokuwa kwake, kwa sababu asema kila akitafuta kazi hapati.
Mm.
Imekuwa tatizo, na saa ana familia hapa, kulea mkewe na masuala ya nyumbani, uzazi, yani kupata mtoto, hicho ndo nakusudia.
Oh.
Sasa akaniambia kwamba anataka angalau tufanye kisomo afanikiwe.
Mm.
Nadhani Alhamisi itakuwa siku nzuri sana.
Eh, kweli.
Sasa we mueleze mumeo kwamba ustadhi alikuwa hapa na tumeongea, ameniambia.
Sasa ndo huyu hapa basi.
Mke wangu. Hivi hujaniona amri? Pita ndani. Pita ndani. Ndani.
Ustadh samahani.
Hamna cha samani, kaa ndani. Hamna cha samani hapa. Twende ndani.
Hebu njoo kindongo hapa.
Nini mtu wa saizi?
Nimekuita.
Msikize.
Unje kindongo hapa.
Ukiniweka na njaa basi.
Mshughulikie.
Huyu ni nani?
Mbona mjui mzee mtaa?
Oje kama iko yeye ni timu pinzani. Alikuwa timu pinzani huyo. Huyo alisababisha sisi tukashindwa.
Mtu hapo sikubaliani na wewe.
Ukubaliana na mimi na kila mmoja anajua hii kitu. Kila mmoja anajua hii kitu.
Sikiza, uwe timu pinzani, uwe timu ile nyingine, bora ya kura imeisha vizuri na amani, na tunataka utulivu.
Hapa hakuna amani.
Hakuna fujo ambayo itakotoka hapa.
Hakuna amani hapa. Nimekwambia hakuna amani. Moto huu mtu hapa sasa kumuona hapa.
Tulia mtu hapa.
Huyu.